Ha? Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana. Wanta Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eh bwana. Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Ngingu ndifo ngitelo wamlakiku kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishomundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishomundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.
Nicki Minaj bwana kaamua kufanya jambo zuri kabisa, kuonesha upendo kwa wasanii wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ameanza bwana kwa Zuchu bwana.
Unajua Zuchu yupo kwenye lebo kubwa sana pale Wasafi, na ikumbuke kwamba siku chache zilizopita nilishuhudia Chris Brown akicheza ile ngoma ya Karantini ya Diamondplatnumz, na niliona watu wengi sana wakicomment. Labda tuseme kwamba hapa Tanzania wasanii ambao wanajulikana ni kutoka pale lebo ya Wasafi tu.
Tanzania bwana kuna wasanii wengi sana lakini bwana ni ngumu kidogo kufahamika kwenye mataifa makubwa kama Marekani. Kama hivi Nicki Minaj alivyoanza kumposti Zuchu ni kitu ambacho watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba labda pale kwa Diamond kuna nini, ama jamaa angewekewa nyingi.
Okay. Ndio.
Ni ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwa sababu lebo ya Wasafi pale kwa Diamond ni lebo ambayo imekuwa ikitajwa sana Tanzania, tofauti na lebo nyingine kama kina Alikiba na lebo nyingine ambazo wanafanya huu muziki wa Bongo Flava.
Ndio. Okay. Ndio. Nafikiri kwa sababu Diamondplatnumz ndo msanii pekee, msanii mkubwa kabisa nchini Tanzania na ambaye anajulikana sana kwenye mataifa mbalimbali, na hususani hata wasanii ambao anawasimamia ni wasanii ambao wanatoka kwenye lebo yake ya WCB Wasafi pale. Kwa hiyo kwa kitendo cha Nicki Minaj kuweza kumposti Zuchu, hii inaashiria kwamba Zuchu anaweza kapata collab ya kuweza kufanya na wasanii mbalimbali wa mbele huko. Zuchu kwanza amekuja na upepo mzuri sana, na kwamba hata sasa hivi tumeona Zuchu akifanya vizuri sana kwenye hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava, kitu ambacho amejizolea mashabiki wengi sana, na Zuchu ameanza kujulikana kama ambavyo Diamond tumeona akijulikana kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa msanii kama Nicki Minaj kwanza ameona mbali sana kwamba, na kwa sababu Zuchu anaonekana kama uimbaji wa Zuchu unafanana sana na Nicki Minaj. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba wasanii wengi sana wa Marekani sasa hivi wameanza kuwaposti wasanii kutoka nchini Tanzania, kwa sababu hapa Tanzania kuna vipaji vingi sana vya hawa wasanii hususani wa kike.
Bwana, na hii bwana imetokea baada ya msanii Zuchu kuposti picha zake bwana kwenye ukurasa wake wa Facebook pale, lakini baadaye hizi picha na kuonekana zimeshachukuliwa bwana na Nicki Minaj.
Ndio.
Na Nicki Minaj bwana, kitu ambacho inaonekana kakipenda pale ni ule muonekano wa Zuchu na ile picha jinsi ilivyopigwa, ni kwamba picha iko vizuri, lakini pia na kazi za Zuchu ambazo anazifanya, kwa sababu ukiangalia Zuchu ni msanii pekee sasa hivi Tanzania ambaye anakuja vizuri sana na hata anaweza kaja kuwapiku wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tumeona wasanii wengi wa kike hapa Tanzania sasa hivi yani kama hawasikiki, kama kina Mwasiti sasa hivi kama yani hawapo kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, majina yao kama yanadisappear hivi na kuachia nafasi kama kina Zuchu ambao sasa hivi wanaibukia kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Na ukiangalia Zuchu bwana, mama yake ni Khadija Kopa na ni mama ambaye maarufu sana.
Ndio.
Kwa hiyo Zuchu sasa hivi yani atakuwa maarufu kwa muda mfupi tu kwa sababu ya jina la mama yake ni kubwa, lakini pia yupo kwenye lebo ya Diamondplatnumz pale, ni lebo ambayo inafahamika sana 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 Tanzania.
Ndio.
Bwana Nicki Minaj, mwanadada rapa huyu kutoka Marekani, baada ya kuposti ile picha ya mwanadada Zuchu, mwanamuziki mchanga kabisa kutoka Tanzania ambaye yuko pale kwa Diamondplatnumz. Sasa ngoja nikusomee kidogo tu ule ujumbe ambao Nicki Minaj amejaribu
Ndio. Ili mtazamaji wetu naye aweze kusikia kile kitu ambacho kimeandikwa pale chini.
Nicki Minaj bwana ameandika ujumbe huu.
ambao unasema kwamba jamani, mimi nanukuu kile kitu ambacho amekiandika hapa. This lady is so beautiful and I like the way she is. Bwana, na maneno mengine ambayo Nicki Minaj ameyaandika hapa chini, mtazamaji unaweza ukatiririka hapo, wewe mwenyewe unaweza ukaongeza ukubwa wako wa macho na kusoma kile kitu ambacho mwanadada Nicki Minaj ametiririka hapa chini. Na hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Nicki Minaj amevutiwa na picha ya mwanadada Zuchu, lakini pia mziki wa mrembo Zuchu ambao amekuwa akiufanya akiwa chini ya lebo kubwa kabisa Tanzania
Ambayo inafanya vizuri sana.
WCB pale kwa Diamondplatnumz, Simba mnyama baba lao. Na kama unavyofahamu, Diamond ni msanii pekee ambaye akishasajili wasanii pale ni kwamba anakuaga na wapa ulinzi mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Yani kwamba Zuchu akitua kama maeneo ya Tandale hivi ama Mbagala ama Toa Ngoma, ni kwamba anakuwa na ulinzi mkubwa sana na watu kupelekea kushangaa kwamba bwana, ulinzi mbona unazidi umri wa msanii. Mapoti, mabausa kibao. Hicho ni na hiyo ni kwamba ni njia pekee ambaye yani kama CV, yani kama anawatengenezea CV, kwa sababu Diamond maulinzi kama yale ni kwamba inawapelekea kama vile yani kama kujizolea umaarufu hivi
Ndio, ndio. Kitu ambacho kwamba Zuchu kinamfanya kwamba aonekane kung'aa kwenye hii tasnia ya sanaa ya mziki wa Bongo Flava, ana shepu ya umisi, na ndio maana tumeona anakubalika zaidi, hususan hata kwa mabinti ambao sasa hivi wanaingia tu kwenye hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava, wamekuwa wakivutiwa sana na uimbaji wa huyu mwanadada Zuchu, na ndio maana tumeona kwamba Zuchu amekuja na upepo mzuri sana tofauti na wale akina dada ambao walitamba kipindi cha huko nyuma.
Zuchu. Lakini bwana, hapa naona kuna comment moja hii comment ni ndefu sana. Jamaa bwana anaitwa Rajabu Juma Montana. Rajabu Juma Montana kutoka pale, anakuambia yeye yuko pale Arusha. Jamaa kaandika maelezo marefu sana kwenye hii comment yake, anakuambia bwana, mimi nahisi pale WCB kwa Diamondplatnumz kama kuna ngekewa hivi. Jamaa kama wanakanyaga nyungu hivi kwa wingi, ndio maana wanatajwa sana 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 sana. Anakuambia bwana, anakuambia bwana, hebu WCB punguzeni kuloga bwana. Huyu jamaa ameanza kuzingua huyu. Anakuambia Wasafi wanaloga, ndio maana wanatajwa sana na kuaminika sana mpaka na wasanii wakubwa kutoka Marekani. Lakini bwana, nimalizie comment ya mwisho hapa. Huyu ni mwanadada anaitwa Aisha Ali. Aisha Ali anakuambia bwana, niko Dodoma kwenye ubuyu saizi, kiangazi, ubuyu umeshaanza kuanguka sasa hivi. Anakuambia bwana, anamuunga mkono Nicki Minaj kwa kile kitu ambacho amefanya kumsapoti mwanadada Zuchu, msanii kutoka Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani wasanii wa Marekani wanavyokuwa wanazikubali kazi za wasanii kutoka Tanzania, hasa kutoka Tanzania. Lakini bwana mtazamaji, na wewe ni muda wako, unaweza kutiririka hapo chini na maanisha kwamba unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho msanii kutoka Marekani Nicki Minaj rapa huyu kumposti mwanadada Zuchu.
Ndio.
Dondosha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho unakisikia hapa
Kwenye microphone za PTV Tanzania.
Tanzania. Na pia
E bana, lakini pia nimalizie tu comment ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu pia ambaye anatusikiliza sasa hivi. Kuna comment ya Mwanaidi Rashidi Juma, yeye anasema akiwa pale Lindi Nachingwea, anasema yeye ni mshabiki mkubwa sana wa Zuchu, lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa Nicki Minaj. Yeye anapongeza sana Nicki Minaj kwa kuweza kumposti msanii Zuchu. Anasema Zuchu, endelea kukaza kwenye game kwa sababu game sio mchezo. Wewe ni kwamba unakubalika duniani sasa hivi.
yes. Bwana, cha muhimu ni kwamba hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Unaweza kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo ni ishara kabisa kwamba unafungua mlango wa notification zetu kufika hapo. Pamoja sana mtazamaji wa PTV Tanzania, chama la wana.
Chi. Aha.
Tulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Ngingu ndipo ngitelo wa mlangiku kaponyuku yenda ngashtu kwa machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishomundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo, Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishomundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.